Mwenyekiti wa Elimu katika Baraza la Magavana Erik Mutai anaitaka Hazina ya Kitaifa kutoa mgao wa fedha kwa shule kwa wakati ili kuhakikisha uendelezaji bora wa taasisi za kielimu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya sherehe ya kutoa shukrani katika shule ya wasichana ya Kipsigis, Mutai alisisitiza kuwa elimu inapaswa kupewa kipaumbele cha juu serikalini.
A lot if capitation don't get to schools on time. They have a huge number of BOM teachers they need to pay. It is my belief that we are going to have conversation so that capitation will be treated as first charge in the same manner that we are paying pending bills. And each time we are dispatching as government, we'll be able to dispatch capitation in good time.
When we heard that the capitation for exams is not in the budget, that one is going to deny students from poor families to sit for exams. I ask that it be reinstated.
The government is committed and very keen to ensure that our children, those who are in school, those who are in colleges, those who are in research institutions, play their role adequately well for this country.
Sekta ya elimu nchini imekabiliwa na changamoto ikiwemo ucheleweshaji wa mgao wa fedha, uhaba wa walimu na miundombinu iliyo duni. Vilevile kuna msongamano wa madarasa na ukosefu wa vifaa muhimu vya kufunza na kukosesha motisha. Hali hii inadhoofisha uboreshaji wa elimu nchini. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.